Mama Maku Mwanza.
Ndo kama kawaida, kama unavyonielewa, ndo ye Frenki Manundu, toto la wilayani Buswelu. Nimerudi tena kwa Aroni Tachi, mzee wa vitu, mzee wa biti. Jamani, sikilizeni ujumbe mzuri juu ya utajiri.
Aloni Touch.
Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini.
Jamani, utajiri huu nimtoe mtoto wangu kipenzi Jasmini Lispa, mke wangu kipenzi mama Jasmini, mama yangu mzazi nayempenda. Bora nife maskini jamani, bora nikate na mawe saiti kuliko kuoa wazazi wangu.
Kwanza naanza kuwasalimu ndugu wenzangu wa Tanzania, mimi mwenzenu Frenki Manundu, nimekuja na kilio cha utajiri. Utajiri hivi ni nini? Utajiri unatutesa, utajiri ndolo nifanya mimi mwenyewe mpaka niende kwa waganga. Mashariti nilo ya kuta baba, mashariti nilo ya kuta mama, kiukweli yalinishinda. Emsikieni kama ni hivyo, ni wauwe watoto wangu vipenzi, ni muue mke wangu kipenzi, pia wazazi wangu wachisike. Hiyo yote sababu ya utajiri. Hivi kwa nini wanadamu sisi tukoje mpaka leo sisi hatujifunzi? Kwani hao nao pia waganga, mbona maisha yao pia ni mabaya? Kula kwao nao pia tabu, kulala kwao kwenye maduku, kwani nao hawapendi hela. Kama ni hivyo bora watutibu bure.
Unakuta mganga anasema anadai kufanya, hata Magufuli anapokuja Mwanza lazima akanyage kwako, wakati yeye hata gari tu hana, hata pikipiki tu hana. Jamani, tuchangamkeni, tubadilikeni.
Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, utajiri kumbe ni mgumu. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini. Utajiri jamani, utajiri, kama ni hivyo bora nife masikini.
Nalizika na nachokipata, kwa kuwa ndo fungu alilonipangia Mwenyezi Mungu. Kuimba nitaimba kwa nyota yangu na kipaji changu, siwezi nikamtegemea mganga mimi. Kwani mashairi ananifundishaga? Hapana, huyo ni Aroni tu.
Hakuna yeyote asiyejua, ila ni uoga kuongea. Kiukweli Manundu na uchungu kwa vifo hapa kwetu vilivyotokea. Bibi vikongwe waliuawa, maribino waliuawa, watoto wetu nao waliuawa, tena vifo vyao vya kikatili. Wajiona uonekani vitu vyako unavyofanya, lakini jua Mungu wa mbinguni anakutazama vyote unavyofanya. Pombe kunywa umara ya tenda tena, zunguka Tanzania yote, ikibidi Kenya, Uganda, wote wakusifie wewe ni tajiri. Uwe mkubwa kama Bill Gates au tajiri kama Dangote, damu isiyo na hatia nyuma yako bado ya kulilia. Poleni sana mliofiwa, poleni sana hata maribino, sisi bado tunawapenda, mioyoni mwetu bado twawalilia.
Mtendaji huwa anasahau, ile mtendewa huwa asahau. Hili limetukumba wote kanda ya Ziwa.
Tunakumbuka miaka ya nyuma jamani, vikongwe bibi zetu waliotulea, eti wanaonekana ni wachawi wanatuua. Maarbino eti wamegeuzwa hera, wakati tunathamini wazungu. Mzungu na albino si rangi moja? Jamani, tuacheni ubaguzi wa rangi. Watoto wadogo leo wamekuwa hela.
Ila jamani, Aloni, bonyeza bonyeza baba, bonyeza baba, bonyeza baba. Ila jamani.
Haki ya Mungu hauawi mtu. Vijana tutainuka, tutafanya ulinzi shirikishi kuwalinda watoto wetu. Hakuna chochote kitakachowagusa. Maarbino tutawalinda usiku na mchana, turudishe amani ya taifa letu. Baba wa Taifa Nyerere na mabibi zetu walituletea amani. Leo hii sifa ambayo tumebarikiwa, kila siku matukio. Unakuta ni baadhi ya watu wanataka kuichafua serikali kwa kusingizia kuwa serikali haiko macho, wakati tunalala kwa raha, hakuna ugaidi wote nchini mwetu. E Mungu, ibariki Tanzania, bariki maskini kama sisi, tubariki na wasanii kama sisi. Tunaamini hivi vipaji vinatoka kwako wewe tu, hakuna yeyote. Miti shamba, matunda, pia hata mboga, hata dawa wanaotumia waganga inatoka kwako Mungu. Ni nani mganga anayeweza akabadilisha mimi kuwa tajiri? Kama Yesu alishinda vishawishi akiambiwa atapewa utajiri wote wa duniani na aliweza kuviacha. Tubadilikeni jamani, makosa tuliyotenda tutubuni. Namshukuru Mungu sana jamani. Mama Kristina, mama wa Busweru, mama Tilie, mama Makongoro, mama chapa kazi, hakuna nyota ya dawa ya kazi. Jinsi unavyocharanga chapati zako mama, ndo watu wanazipenda, ila sio madawa tu. Dogo Boni, Dogo Boni, boy katoto la kitajiri, dogo piga kazi mdogo wangu. Wengi wanakuonea wivu kwa kazi yako unaoifanya ya kurusha kila aina ya nyimbo zipo, ziwe za asili, ziwe za kizungu, hata za Kikorea. Dogo langu unapiga kazi wewe, asikudanganye mtu mdogo wangu, ende kwa waganga, piga kazi, mshukuru Mungu tu. Brother Sasira, piga kazi. Che che che.
Nataka uniletee mtoto yako, mama yako pamoja na mama yako akizike. Unaweza?
Hapana mganga, hiyo kazi siwezi, bora nife maskini. Aaron, twende kazi.
Ila jamani.
Wewe chape. Nishakazoea kusema tolera cha bopore. Hivi vya leo ni vigumu, hakuna kujichukulia na kiurahisi rahisi hivyo. Lazima utaabike kwanza uingize hela. Eti kupulizana kidogo una hela. Siku hizi mtu akitajirika anasingizia tatu mzuka, eti betting ndio inamfanya atajirike. Tupe siri ya utajiri wako baba. Usizani sisi hatupendi kuwa matajiri. Papa Mosope, braza wangu Musa, tuko pamoja braza. Baba Mpondo wa Mpondolile, tumesota siku nyingi kwenye ufundi, acha tuteseke. Fungu letu Mungu ameliandaa, ipo siku tutafanikiwa. Chuse chuse chuse, Dangote huyo. Kaka, acha utaabike wadogo zako. Braza Dani, pambana braza wangu huko Ilalila, mafanikio yanaonekana. Ukiuma kidogo umerogwa, umerogwa na nani wewe? Unakimbilia kwa waganga, nenda hospitalini. Vifo vingine tunajitakia sisi. Sasa nimekuja awamu nyingine. Madesa nimetoka nao Kenya, Kisumu hiyo. Wanamwaga wino tu. Hoa bonge, kaza mkanda, kaza mkanda, usije ukaniaibisha mbele ya choo. Pochi ya boya.
Kaza sketi baba, kaza mkanda.
Mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno, mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno, mwaga wewe, mwaga mauno.
Hii I say leo kama ni watu kucheza wamecheza. Mashabiki mnasemaje, tukeshe? Kama kawa, mwambie Aroni abonyeze kitufe. Aroni charanga viti twende baba.
Aroni, eh! Yeah! Bonyeza baba, bonyeza wewe.
Tupambaneni vijana, tusisite site. Sisi ndo wanaume, wanaume tumezaliwa kupambana. Sio wanaume tumeumbwa kuua. Tuishini kama mabibi zetu, mababu wa zamani. Alikuwa anaanza anafuga kuku, anabadilisha mbuzi. Mbuzi wanakuwa, wanaongezeka. Mwisho wa siku anaitwa tajiri wa mang'ombe. Leo shortcut tu. Shortcut tu. Unataka uwe tajiri? Acha kutudanganya wewe. Siku hizi utajiri umejaa barabarani, kila sehemu upo. Utakutana makaratasi yameandikwa karibu Freemason. Kwa Kiingereza ni kwamba welcome Freemason. Jamani, ni kwa nini dunia imefika mwisho? Tutesekeni. Wewe unayetaka kugombea mwenyekiti, ubunge, udiwani mpaka urais. Kuwa mtu sio suluhisheni. Wapo mitume kina Paulo walifaulu kwa kumlilia Mungu. Wapo wengi. Hata rais wetu Magufuli amepita kwa kumlilia Mungu. Unatumwa kwa wao maribino, faida yako nini sasa?
Bonyeza loni baba.
Fundi ujenzi nawe piga kazi, hata bodaboda nawe piga kazi, dereva malori nawe piga kazi, mama ntilie nawe piga kazi, mchoma nyimbo nawe piga kazi, nawe wa disco nawe piga kazi, mpiga debe nawe piga kazi, na wakulima nawe piga kazi, na wafugaji nanyi piga kazi, na watu wote watapiga kazi.
Steve Record.
Hapa kazi ni kazi tu, hakuna kutaka cha mtu bana. Kalime kalime, pambana, jiweke hata miaka 10 uwe tajiri. Kama ni kufuga, anza na kuku, utakuwa na mang'ombe mengi. Bodaboda tunza bukubuku, utanunua bodaboda yako. Fundi ujenzi, bahatisha, mwisho wa siku utakuwa injinia. Mama ntilie, pambana mama yangu, ulichokitunza ndio kitakachokufaulisha, sio kutoa kafara. Kafara sio kitu hapa duniani. Wewe uliyetoa kafara, ipo siku nao utakufa hivyo hivyo tu, kwani auaye kwa upanga naye atakufa hivyo hivyo. Naitwa Frenki Manundu toka Buswelu.